Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mechi kubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mechi ambayo itakwenda kuwakutanisha mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu, yani Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumatano tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 saa 12 jioni kunako dimba la Mkapa, ambapo kwa upande mwingine mabingwa mara 28 mfululizo watakwenda kucheza mchezo wao wa ligi kuu ya NBC kwenda kukamilisha ile ratiba ama mechi za ligi kuu ya NBC. Mchezo huu utakuwa ni wa 28 kwa Yanga Sports Club. Mpaka sasa tunavyoongea, Yanga Sports Club amecheza michezo 27, ameshinda michezo 20, Yanga amedraw michezo 7, Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ana pointi 67 katika michezo 27. Lakini kwa upande wa masimu ambao wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club, Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 27, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo 12, wamepoteza michezo 7. Polisi Tanzania ana pointi 36 katika michezo 27 ambayo amecheza na anakamata nafasi ya 7 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, timu ya soka ya Yanga zimekutana mara 5, na katika mara 5 hizo Yanga ameshinda mara 2, huku Polisi hajashinda mchezo hata mmoja na sare ni mechi 3. Lakini kwa upande mwingine, mchezo wa mwisho Yanga kukutana na Polisi Tanzania katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, Yanga alifanikiwa kushinda bao 1-0 kunako uwanja wa Shamra Bedi uliopo katika jiji la Arusha. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, kupitia kocha msaidizi Cedric Kaze aliweza kufanya press conference kuelezea hali ya kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo huu wa mzunguko wa 28 Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Kabla kwenda kukujuza habari mbaya ambazo ameweza kuzisema Cedric Kaze, kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, hebu like video hii kama unaamini Yanga itapata ushindi, kisha enda eneo la comment ka comment Yanga itaibuka na ushindi wa magoli mangapi. Tukienda kuanzia kwa upande wa Cedric Kaze, ameweza kuthibitisha Yanga itawakosa wachezaji wake nyota 6 muhimu kwa sababu hizi ambazo tutakwenda kukwambia. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Eric Joora. Eric Joora ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga Sports Club, lakini kiwango chake bado hakijamshawishi kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Kwa hiyo hajaweza kujumuishwa sehemu ya kikosi cha wachezaji wa Yanga kitakachokwenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezaji wa pili ambaye Yanga itakwenda kumkosa ni Balama Mapinduzi, ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona bado ana majeraha, kwa hiyo majeraha yatamfanya kuukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Na mchezaji wa tatu wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job. Dickson Job ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine katika mchezo wa kurudisha hisani kwa jamii, yani hapa tukienda kuongelea mchezo wa Samakiba Foundation uliokutanisha timu Kiba na timu Samata, mchezaji Dickson Job aliweza kupata majeraha na kutolewa nje. Kwa hiyo majeraha hayo yatamfanya kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini ukiachana na Dickson Job, mchezaji mwingine wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne. Yacouba Songne ni mchezaji ambaye amerejea katika squad ya Yanga kutoka kwenye majeruhi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Yacouba Songne atakwenda kukosekana tena katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Na wachezaji wawili ambao wamerejea katika squad wakitoka katika majeruhi, lakini kwa upande mwingine bado hawajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto alipata majeraha akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania, kwa hiyo amerejea katika squad ya Yanga, lakini bado hajawa fiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, Mwamnyeto atakwenda kukosekana. Lakini Djigui Diarra, kipa huyu, kwa upande mwingine huyu alichelewa kurudi kambini kutokana na kuitumikia timu ya taifa ya Mali, lakini kwa upande mwingine golikipa huyu ashakuwa fiti, lakini Kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Aboutwalib Mshery katika mchezo wa mwisho wa Yanga dhidi ya Coastal Union Tanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Djigui Diarra ataenda kukaa benchi na mchezaji anaofahamika kwa jina la Aboutwalib Mshery atakwenda kuingia nafasi yake. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita wa Yanga ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Polisi Tanzania. Nenda eneo la comment ka comment kuhusu wachezaji kukosekana. Je, itaifanya Yanga kupoteza mbele ya Polisi Tanzania? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.